Ah, tunaendelea. Our question, we have a question here. We have a question here. Question inasemaje? No one come to school on time. No one come to school on time. Maona hapo eh? No one come to school on time. Ehe, kwa hiyo inakuwaje? The question tag for this statement is, kulingana na wewe kama mtaalamu wa Kiingereza, uona fikiri hapa question tag ya haya maelezo no one come on time, no one come to school on time, ni ipi question tag yake? Kwa hiyo awali ya yote, kwa vile mimi ni teacher, nataka nikueleweshe vizuri. Kwanza tuanze nini maana question tag. Question tags are questions asked, ni maswali yanao nini yanaoulizwa, umeona, by someone. Lakini haya maswali yanaulizwa ambapo yule anayeuliza he or she wants to agree with him or her. Kwa yule anayeuliza anataka kukubaliana na nini na yeye, ndio maana kutagi. Umeona? Kwa mfano mimi hapa nikisema mimi ni mwalimu, nitakuuliza sio mwalimu. Kwa hiyo lazima utaniambia wewe ni, mimi ni nini? Ni mwalimu. Kwa hiyo utani nini? Utanisapoti. Kwa maana question tag yule anayeuliza anataka ukubaliane na yeye, yani usimpinge. Kwa mtu akikwambia ni tagi bwana, nipige tafu, ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo turudi kwenye question, swali letu afu tulijibu. No one come to school on time. Hakuna anayekuja shule, hakuna mtu yoyote anayekuja shule kwa muda husika. Kwa kwenye Kiingereza we have on time and we have in time. Nikisema on time manake muda ule ule. Kama nikwambia njoo saa 4 asubuhi, basi unakuja ngapi? Saa 4. Ndio maana on time. Ila nikisema in time in English manake namaanisha kwamba kuwahi. Yaani kama nimekuja in time manake kwamba nimewahi. Kama uliniambia nije saa 4, mimi nimekuja saa 2 au saa 3. Kwa hiyo nimewahi, niko in time. Yaani ndani ya nini? Ndani ya muda. Sasa katika sheria za question tag vitu vya kuzingatia, kama statement ni positive, question tag inakuwa negative. Kama maelezo haijakanushwa au unakanusha. Kama maelezo yamekanushwa, wewe usi nini? Usikanushe. Question tag si nini? Isikanushwe. Kitu kingine cha kuzingatia ni tense. Wakati uliopo unatumia question tag za wakati uliopo. Sawa? Na kingine inabidi uwe na auxiliary verbs. Vitenzi vinini? Visaidizi. Kitu cha tatu au kingine inabidi uwe na nini? Na subject pronouns. Kwa hiyo katika kila statement inabidi ujue subject pronoun yake. Yaani maana yake kinini? Inabidi ujue vivumishi. Subject pronoun maana yake viwakilishi vinini? Vitendeshi. Yaani vinavyotenda au vinavyotumika kutenda kitendo kwenye sentence. Mfano wa subject pronoun ni mimi hapa, subject pronoun ya mimi ni I. Kwa mfano hapa I am teaching, kwa hiyo mimi natenda. Subject ya pronoun nyingine ni they, wao wanakuja. Aya, you, wewe, you will go to school. Utaenda wapi? Shule. He is driving. She is cooking. It is coming. Kwa maana yake hizo subject pronoun ndio hizo nishazitaja. Kuna I, we, you, they. Hizo ni subject pronoun. Kwa lazima tuwe nazo katika question nini? Question tag. Sawa, tuko sawa eh? Kwa hiyo sasa tunaanza. No one come to school on time. Je, statement ni positive or negative? Ni negative. Kwa hiyo nikisema no one come to school on time, yani hakuna anayekuja shule kwa muda husika. Kwa hiyo maana yake kwamba hakuna. Kwa hiyo imekanushwa. Umeona eh? Alafu kingine inabidi tujue hii ni aina gani ya tense. Hii ni simple present. Kwa simple present, auxiliary za simple present ni does na don't. Kama ni wingi tunatumia don't. Kama ni umoja tunatumia does. Umeona eh? Kitu kingine cha kuzingatia katika statement yetu tushajua ni negative. Na vile vile kwa vile tunabidi tuangalie hapa tunatumia subject pronoun gani. No one siku zote tunatumiaga they. Yaani hakuna anayekuja shule on time. Kwa hiyo pale tutakuuliza wapo. Kwa maana yake they, maana yake wao. Kwa hiyo statement kwa vile ni negative. Alafu kwa hiyo question tag itakuwa positive. Kwa vile ni simple present na hawa tunatumia they, tutatumia do. Tutatumia do. Kwa hapa question tag itakuwa do they, wapo wanaokuja shule kwa muda husika? Hakuna. Umeona? Kwa hiyo hapo tumemaliza. Haya. Hapa ufundishaji umeletwa na Teacher Chollo Master.
Napatikana kwa namba za simu 0712048782 WhatsApp. Nafundisha online na masomo mengine geography, history, civics, yote hayo nafundisha kwa ufasaha kabisa, Kiswahili, sijui twende zote, literature nini, ya, kuanzia form 1 hadi form 6. Vile vile utanipata kwenye mitandao ya kijamii. Haya, tunaanza hapo Facebook Teacher Chollo. Facebook Nasoro Chollo, Chollo double L. Haya, tunakuja nani YouTube Teacher Chollo Master, Chollo double L, na vile vile TikTok Teacher Chollo Master, teacher_master ambayo double L. Bye.